Karibu ku TechBase. Leo tuna check the best 5 phones currently in the market. How best? Tukibonga kuhusu best, kuna zile vitu huwa tunacheki ili kudefine the best phone. Kama vile farmer hucheki ng'ombe aliyenona mwenye kuzalisha maziwa mob na pengine ako na low rate ya kusource feeds. Things utahave kucheck on wakati una choose phone: high performance, better camera, latest technology, premium design, improved performance na bila shaka battery life. The first phone on top 5 best phones currently in the market, tunaona Xiaomi Redmi Note 12 Pro. Hii phone iko na processor ya Snapdragon Android 13, storage ya 128GB plus 6GB RAM. Kwa graphics iko na 120Hz. Hii ni ile ya watu wanafanya gaming na video editing, wanaangalia kuhusu graphics sana, manake hii ndio inatengeneza the more colors na venye hiyo phone itakuwa ina behave kwa refreshing rate. Na vile vile iko na 256GB plus 12GB na kuna 128 plus 6 na 256 plus 12GB. Kwa kamera iko na artificial intelligence ama ukipenda AI 50 megapixel na vile vile iko na selfie ya 16 megapixel. Hii phone imekuja kama iko na LED auto flash, face detection ili iweze kuleta focus mzuri kwa ile photo. Iko na multiple lenses with aperture of 1.9 na ni triple camera. Tukiongea kuhusu aperture, the less the aperture, the more the clearer of your photo. Video output ina up to 4K with 30 frames per second. Of course hii phone ina support HDR na panorama ikiwa na 1080 60 frames per second. Hiyo ni selfie yake. On side of bodyworks technology na ile premium designs zenye wametumia, hii phone imekuja na OLED 6.67 display ikiwa na ratio ya 20:9, resolution yake ya 1080 times 2400 pixel. Imekuja na kioo ya Corning Gorilla Glass 5. Hii phone imekuja na plastic body, back cover yake ni glass. Iko na dual nano SIM na hii phone ina resist splashes ya water na dust. Sound yake iko sawa, manake iko na stereo speakers na iko na jack ya 3.5 mm. Mahali unaweka jack unasikiza muziki yako vizuri, na vile vile inasapotiwa na 24 bit stroke 192 kilohertz. Tunacheki hii phone ina support Bluetooth 5.2, inakubali Wi-Fi na vile vile Wi-Fi direct, iko na GPS, GLONASS na vile vile Galileo na iko na USB Type C. Ina support OTG na NFC ama ukipenda near field communication. NFC ni better than Bluetooth, manake huwa ina connect hata simu kama iko off, unaweza connect kama iko nearby. Betri yake inatumia LiPo 5000 mAh inbuilt battery na iko na charger ya 67 watts fast charger ambayo ukiweka kwa charge within 46 minutes hiyo phone itatoka from 0 to 100% full. Iko na 97 hours standby, that is battery life. Hii phone ukicharge out of 100% itakukalia 97 hours wakati iko standby. Colors inakuja na Stardust purple, frosted blue, black and white. Hiyo ni Xiaomi Redmi Note 12 Pro. Of course, features zake na Note 11 Pro ziko same, but 11 Pro unless upate kama kuna mtu amebakisha old stock juu inakuja kutoka toka kwa soko ikitolewa na hii Note 12 Pro. Phone number 4, Samsung S23 Plus. Hii phone inakam na processor ya One UI Android 13 Snapdragon 8 Generation 2 na iko na octa-core. Imekam na storage ya 256 GB, 512GB zikiwa zinasapotiwa na 8GB RAM. Haina slot ya kuongeza memory. Graphics inakam na Adreno 740 ikiwa imepawaliwa na 120Hz. Hii phone inakuja na triple camera ya 50 megapixel na iko na aperture ya 1.8, wide angle dual pixel. Iko na optical zoom ya times 3, super steady video, LED flash, auto HDR, panorama. Video output yake iko up to 8K ya 20 to 30 frames per second. Iko na stereo sound record. Selfie yake iko na 12 megapixel ikiwa powered by 2.2 aperture wide angle dual pixel up to 4K 30 to 60 Frames per second. Bodyworks iko na dynamic AMOLED 2 times 6.6 inches ikiwa na aspect ratio ya 105 to 88, resolution ya 1080 na 2340 pixel, Corning Gorilla Glass Victus 2 display yake ikiwa ndio iko na fingerprint, ina support dual nano SIM card na of course eSIM card. Hii ni ile unatandika pale nyuma vizuri, inalalia back cover yake, na iko na 5G. Ina resist water na dust vile vile, na iko na frame ya aluminium ambayo ina resist scratch. Iko na glass cover kule kwa back. Sound yake ni loudspeaker stereo, no jack. Hii si ya kuweka jack ati usikize muziki, manake haina hiyo port, na inakubalia that 2 bits against 384 kilohertz powered by AKG. Communication yake inakubali Wi-Fi 802, Triband, Wi-Fi Direct, Bluetooth 5.3, GPS, GLONASS, BDS Galileo, NFC niliyekuambia ni Near Field Communication, haina radio, USB Type C inakubalika 3.2 na vile vile inakubali kusoma OTG. Betri yake iko powered na ion. Of course hii imetuangusha kidogo, manake iko na 4700 mAh ukilinganisha na ile ya kwanza ilikuwa na 5000. Inbuilt 45 watts wired charger, pia ina support wireless charger ambayo iko na 15 watts na iko na reverse wireless ikiwa na 4.5 watts charger. Hii phone battery life yake na rating iko 111 hours in 46 minutes from 0% to 100%. Hiyo simu itakuwa imejaa charge yake. Colors inakam na Phantom Black, Cream, Grey, Lavender na Lime Graphite. Hiyo ni Samsung S23 Plus ambayo ina sit on number 4. And now on our list, number 3, Google Pixel 7 Pro. Performance yake, hii phone inakam na Google Tensor G2 Android 13 octa-core, hiyo ndio processor. Imekam na storage ya 128, 256 and 512 GB zikiwa powered by 8 GB RAM na 12 GB RAM. Graphics yake inakam na Mali G710 MP7 ikiwa powered by 120 Hz. Iko na kamera tatu, that is triple camera with 50 megapixel ikiwa na opening aperture ya 1.9 wide angle. Those three cameras, moja iko na 48 megapixel telephoto na iko na optical zoom ya times 5. Iko na 12 megapixel ultra wide angle with a dual LED flash, pixel shift, auto HDR supported, panorama, na selfie yake iko na up to 4K 30 to 60 frames per second. On bodyworks inakam na LTPO AMOLED 6.7 inches ikiwa na resolution ya 1440 times that 120 pixel, Corning Gorilla Glass Victus ya ratio ya 19.5 is to 9, na ina support nano na eSIM cards. Dust and water resistant up to 30 minutes, under display fingerprint, aluminium frame with back cover ikiwa ni ya glass. Hii phone weight yake ni 212 grams ikiwa ina support 5G network, Wi-Fi 802, tripod, Wi-Fi Direct, Bluetooth, NFC. Hii phone haina radio, inakubali USB Type-C 3.2 speed, stereo loudspeakers with no earphones, na inakuwa powered by Lion battery ya 5000 mAh inbuilt ikiwa na 23 watts wired and 23 watts wireless and reverse wireless chargers. Battery life yake iko na 83 hours. Colors inakam na obsidian, snow and hazel. Yes, try to guess who should be number one. But currently, we are in number two, iPhone 14 Pro Max. On performance, iPhone inakam na processor ya Apple A16 Bionic Hexacore na memory ya 128 GB, 256, 512 GB, 1 terabyte ikiwa powered by 6 GB RAM. Graphics capability inakam na Apple GPU 5 core ikiwa powered na 120 Hz. Kwa kamera iko na triple camera 48 megapixel, aperture ya 1.8 dual pixel, iko na optical zoom ya times 3 with 12 megapixel, telephoto, dual LED, dual tone flash, HDR and panorama supporting. Video up to 4K cinematic mode, stereo audio recording. Selfie yake ikiwa na 12 megapixel na aperture ya chini sana ya 1.9. So ukicheki kuhusu zingine tumepitia, aperture ya selfie ya iPhone 14 Pro Max iko less. That mean more clearer of your photo with a wide angle up to 4K 30 to 60 frames per second. Bodyworks inakam na LTPO, Super Retina, XDR OLED 6.7 inches ikiwa na 1290 times 2796 pixel, hiyo ni resolution with ceramic shield glass. Weight iko na almost a robo, manake iko na 240 gram, hiyo ni sukari quarter. And Corning made glass front and back. Stainless steel, hiyo inakaa na frame ya chuma. Dual nano SIM, hii SIM ina support, ni water and dust resistant. Iko na Face ID, hiyo ni security matters. Stereo speakers with no earphone jack. Hii si zile za kuweka jack ndio usikize muziki. Ni communication inakubali 5G, Wi-Fi 802, dual band, hotspot, Bluetooth, GPS, NFC, GLONASS, Galileo, BDS. Haina radio na iko na Lightning USB 2.0. Kwa betri ina come powered by Lion battery, imetuangusha kidogo, 4323 milliamperes inbuilt battery ikiwa na 17 watts wired, 15 watts wireless chargers in 1 hour from 0 to 100% charging rate. 7.5 wireless QI, battery life yake iko na 121 hours. Hata kama iko na less voltage, battery life iko na 121 hours. Colors ina come na space black, silver, gold na deep purple. And now, on number 1, Samsung Galaxy S23 Ultra, powered by Qualcomm SM8550 AC Snapdragon 8 Generation 2, Android 13, One UI 5.1. Inakam na 256 plus 8 GB, 256 plus 12 GB, 512 plus 12 GB, 1 terabyte plus 12 GB. UFS 4.0. Uwezo ya graphics zake iko na Adreno 740 times 120 Hz. Wow, hii iko na Rombi 200 megapixel so mbili quad camera. Quad means 4. Iko na kamera nne ya 1.7 aperture. Nilikuambia the less the aperture, the more the clear of your photo. Wide angle with periscope telephoto. Oho. Hii ni kumaanisha uko pale KICC juu unavuta picha ya mtu ako Lavington na inakutolea ni kama ako hapo Parliament. Iko na laser, IF, iOS, optical zoom up to 10 times, super steady video, LED flash, auto HDR, panorama, video output up to 8K, 24 to 30 FPS. Selfie camera yake iko na 12 megapixel, aperture of 2.2, wide angle, dual video call, auto HDR10 plus, video up to 4K, 30 to 60 frames per second. Bodywork, iPhone inakam na dynamic AMOLED times 2, 6.8 inches ikiwa na 1440 times 3088 pixel. Hii noma sana. 19:9 aspect ratio. Corning Gorilla Glass Victus 2 na iko na weight ya up to 234 grams. Hii haijafika robo kilo. Armored with aluminium frame. Bila shaka ina support nano dual sim na vile vile eSIM cards, wale hawataki kubonyeza bonyeza ili iweze kuchomoa line. eSIM card ni ile line unatandika kule nyuma kwa simu kama sellotape. Scratches and dust, water resistance. Iko na 5G network, Wi-Fi 802, Wi-Fi Direct, Bluetooth, GPS, GLONASS, BDS, Galileo, NFC, haina radio, inakubali USB Type C 3.2 speed na vile vile inasoma OTG. Iko powered na Lion 5000 mAh battery ikiwa ni inbuilt, 45 watts wired, 15 watts wireless, QI, PMN na 4.5 watts reverse wireless. 46 minutes ukiweka ikiwa 0 ina charge up to 100%. Battery life 126 hours. Kwa battery life hii ndio iko na mingi kuliko zote. On sound inakubali stereo loudspeaker. Haina jack ya kuweka earphone. Of course hii si ile rejareja ya kuweka weka jack. 32 bits ikiwa powered na 384 kilohertz. Audio timed by AKG. Colors zake Phantom Black, Green, Cream, Lavender, Graphite, Sky Blue, Lime, Red, BMW M Edition. Mtu wangu, top 5 current phones in the market ndizo hizo. Fanya uamuzi wa busara, mimi na kuweka sawa zile gadgets ambazo zina lead. Please make sure you subscribe ili uweze kupata our next video ambayo nitakuletea the best camera phone. Simu moja tu ile mzuri iko kwa soko with the best camera. Jichanue, tafuta simu ambayo itakufurahisha. On top 5 Tukilinganisha zile vitu ambazo niliweza kukuelezea kwanza, bas ndizo hizo. Subscribe pale kwa TechBase, comment, like, share that video ili kaweze kuwachanua wengi. Tutafute TechBase kwa Facebook, kwa Instagram, kwa TikTok. Fuata hizo channel zetu ili tuzidi kukuchanua. Asante.